Shilingi bilioni 8 kwa ufufuzi wa mipango ya kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba maji kwenye kaunti ya Tana River ili kupambana na tatizo la mara kwa mara la uhaba wa chakula katika kaunti hiyo. Fedha hizo zitatumiwa kwa upanuzi wa mipango ya Bura na Hola ya kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba. Karibu na eneo la Pwani, John Elungata amesema halmashauri ya ustawi wa maeneo ya Pwani imetumia shilingi milioni 34 kupanua miradi ya Gaba, Kanduru na Kibora ya kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba kwenye kaunti hiyo. Kwa habari hizi na nyingine, hapo mkusanyiko wa habari za biashara.
Licha ya mto Tana ambao ni mkubwa na mrefu zaidi nchini Kenya kupitia kwenye kaunti ya Tana River, kaunti hiyo imesalia eneo mojawapo ambako hakuna chakula cha kutosha humu nchini, huku asilimia 80 ya wakazi wakikabiliwa na uhaba wa chakula wakati wowote ule. Ili kukabiliana na tatizo la njaa na ukame katika eneo hilo, serikali inazidi kuwekeza mabilioni ya pesa katika miradi ya kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji.
Muhimu ni kwamba ukinyunyizia maji mashambani unapata mimea mingi zaidi kuliko sema kulima shamba ukitegemea msimu wa mvua.
Wakati huo huo, tume ya mawasiliano humu nchini itawachukulia hatua kali wenye biashara haramu ya kusafirisha vifurushi ili kutokomeza biashara zisizo halali katika sekta hiyo, kwa vile ni hatari kwa wateja. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Teknolojia ya Habari Maureen Mbaka amehimiza tume ya mawasiliano nchini kuimarisha uchunguzi dhidi ya wamiliki wa biashara hizo ambao walisema wamefurahia ongezeko la wateja wanaojinunulia bidhaa mitandaoni kufuatia janga la COVID-19.
I am therefore calling upon the CA to enhance its enforcement interventions across the country and ensure that those firms operating without licenses are weeded out of the market, for they are not only undercutting licensed operators and denying the government revenue from license fees and taxes, but they pose a risk to consumers who have no redress.
Hatimaye, mkataba wa kuuza majani chai moja kwa moja katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran umesababisha malumbano kati ya Wizara ya Kilimo na serikali ya kaunti ya Bomet. Gavana wa kaunti hiyo Hilary Barchok anasema mauzo ya majani chai katika taifa hilo yanawapa wakulima dola 3 kwa kulinganisha na bei iliyoko sasa ya dola 2.5 kupitia kwa soko la mnada wa majani chai la Mombasa.
What we are doing is to facilitate, to look for new markets. The traditional markets that we used to rely on, like UK, Egypt, Pakistan, and all those, are currently facing challenges. And that is why the market price for our team auction in Mombasa have been dropping.
Waziri wa Kilimo Peter Munya ameshtumu Barchok kwa kuwadanganya wakulima kuhusu mkataba usiokuwepo. Kaunti ya Bomet ni mojawapo inayozalisha majani chai kwa wingi humu nchini baada ya kuzalisha kilo 44 za majani chai ambayo hayajakaushwa mwaka uliopita.